Ikiwa ni maadhimisho ya miaka 25 ya Compassion Tanzania, wazazi wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kusimamia malezi na makuzi ya watoto, sambamba na kuwa mabalozi wa kupinga vitendo vya ukatili dhidi yao, ili kufikia malengo ya kuwatoa vijana kwenye janga la umaskini.
Tunapokuwa tunasherehekea hii miaka 25, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo yamefanyika katika makanisa kwa kupitia shirika la Compassion. Changamoto kubwa ambayo tunaiona wakati mwingine wazazi, mtoto anapokuwa ameandikishwa kwenye kituo, wanamuona kama sasa huyu mtoto ni wa kanisa. Inafika mahali hata wazazi unakuta kama na watoto watatu, mmoja ameandikishwa, wanaweza akamwambia wewe unahudumiwa kule Compassion. Kwa hiyo ule ufuatiliaji, kwa sababu mtoto bado anahitaji kufuatiliwa na mzazi, mtoto anahitaji kupewa mahitaji baadhi, kwa sababu kanisa haliwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo inafanya wakati mwingine watoto anakuwa katikati, na ndio maana tunaendelea kulihimiza kanisa kuambia wazazi, mtoto anapohudumiwa na kituo bado ni mtoto wake, anatakiwa ajue wajibu wake na autimize kama mzazi.
Kwa hiyo tunaomba malezi ya watoto, wazazi tushirikiane, na sio mzazi mmoja, mama tu, baba, hata majirani. Na tunashukuru sasa wanatusaidia sana walimu. Walimu wao ndo wa kwanza mara nyingi wanagundua mtoto amefanyiwa ukatili na sio mzazi. Wazazi wako bize sana. Wazazi tupunguze ubize mwingi kupita kiasi, kiasi kwamba hatufikii kuuliza watoto wetu tunaporudi nyumbani, kuangalia watoto wetu. Tunategemea sana dada wa kazi.
Kwa upande wake, kaimu afisa ustawi wa jamii halmashauri ya Meru, Caleb Abuya, amesema kuwa Compassion imekuwa msaada mkubwa kwa jamii na kwa serikali katika kuwasaidia watoto.
Kwanza nipende kuwapongeza shirika hili la Compassion kwa kutimiza miaka 25 tangu kuanzishwa kwake ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na wamekuwa ni shirika ambalo linafanya kazi kubwa katika kuwalinda watoto wetu, na tumeona watoto wengi leo wamejumuika nasi katika sherehe hii. Kupitia wao wanatusaidia sisi kama serikali kuwahudumia watoto mbalimbali, maana pasipo wao kama mashirika, sisi serikali tunashindwa kufanya kazi yetu ipasavyo kuwahudumia watoto.
Tumeshuhudia mafanikio mbalimbali na tumeshuhudia vijana wakifanikiwa katika maeneo mbalimbali ambayo wamekuwa chachu ya mabadiliko katika jamii wanazotoka.
Tunavyofanya ili kuwaepusha na ukatili watoto, cha kwanza kabisa tunatoa elimu. Compassion inajikita kwenye kutoa elimu ya kuwaepusha watoto wenyewe wajilinde.
Kituo cha huduma ya Compassion kimenisaidia mimi kama kijana kuweza kujitunza mwenyewe, pia kimenisaidia katika elimu, pia katika ulinzi wa mtoto. Pia inatusaidia sisi kama vijana wa Compassion kuweza kutimiza malengo yetu, kama vile sisi vijana wa chuoni wanatusaidia kutupa malezi bora, kutuelimisha namna ya kufika chuoni na jinsi ya kufanya chuoni, pia wanatusaidia kulipa ada.
Kutoka jijini Arusha, hii ni ABC News.